Anna,
Derek, samahani, naomba uniache, kichwa changu hakiko sawa sasa hivi, na ukiachilia hilo, nina kazi sana. Naomba niache nifanye kazi.
it's okay. I'm sorry.
Mama, mimi nimechoka na mwanao, nimechoka, nimechoka visa mama. Derek ananifanyia visa, visa vingi sana mama. Lakini sielewi yuko upande gani mpaka sasa hivi, ananichanganya akili yangu. Nimechoka mama. Pole mwanangu. Emu tulia kwanza, afu nieleze nini shida? Mmekosana nini tena jamani, watoto wangu? Mama, huwezi amini, nimeenda ofisini kwa Derek leo, nikasema niandae chakula nimpelekee mume wangu lunch, lakini nimefika pale anamshika Ana kwenye mashavu, anampapasa Ana kwenye mashavu. Kweli mama? Na yule ukiangalia washaikuwa wapenzi. Mimi itaniletea picha gani mama? Nimeongea naonekana mimi ni mkorofi. Alafu cha zaidi mama, Ana amenipiga mimi kibao. Amenipiga kibao mama, na Derek hajafanya chochote mbele yangu dhidi ya yule mwanamke. Mimi nimueleweje? Mama, imeniuma sana, imeniuma. Ofisini? Ina maana Ana bado anafanya kazi na Derek? Sikutegemea hili. Sikutegemea kabisa. Uhalisia ndio huo mama, ukweli ndio huo. Inaniuma sana. Sijui nifanyeje. Yaani sometimes nakaa nafikiria, sielewi hatima yangu ni nini. Derek kama namuona Ana ni wa maana sana kuliko mimi. Nilivyomfichia aibu yake. Basi anipe talaka yangu mama. Mimi kama simfai, akarudiane na huyo wanawake. Mimi na akili yangu mpaka inataka kuchoka mama. Sio nimpendeje mwanao? No, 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 no. Usiseme hivyo mkwe wangu. Hilo jambo naomba niachie mimi, sawa? Wewe ingia ndani, nenda bafuni kaoge, ukapumzike. Nitamwita Derek hapa na nimkanye hiyo tabia yake. Nitashukuru mama, labda atakusikiliza wewe. Sawa, sawa. Nenda kapumzike mwanangu.
Mama, nimekuja.
Nakuona kama umekuja na umefanya vizuri sana. Derek, leo nataka tuzungumze kwa upole kabisa. Labda tutaelewana. Hivi Derek, kijana wangu, unazitaka baraka zangu au unataka laana yangu?
Ah, mama, kwa nini unasema hivyo?
Usiniite mama, nahitaji majibu ya maswali yangu. Unataka baraka yangu, unataka laana yangu?
Nahitaji baraka zako mamangu, na wala si laana yako.
Sasa kama ni hivyo mwanangu, kwa nini hunisikilizi? Nilikwambia usije ukamnyanyasa huyu binti, usije ukamfanya atoe machozi, sababu yeye ndio aliyekufichia aibu yako siku ile ambayo unaenda kudhalilika. Leo anakuja kwangu analia. Kwa nini? Kwa nini iwe hivyo? Mambo hayo sijui hakuwa chaguo langu. Hilo halina nafasi tena. Unachotakiwa ni kujifunza kumpenda na muanze kujenga familia yenu. Nakuwa mpweke sana. Natamani nipate wajukuu kutoka kwako. Wewe ndio mwanangu wa pekee kabisa. Na unajua sina mtoto mwingine zaidi yako. Au unataka kuniua kwa pressure? Eti kijana wangu. Unanijua kabisa mamangu mimi ana pressure. Lakini kesi kwako haziishi. Je, unataka kuniua? Unataka kuniua mapema kiasi hiki? Nisiwaone hata wajukuu zangu. Hebu niambie mwanangu, shida ni nini? Mbona watu wanaoana wakiwa hata sio chaguo lake, kachaguliwa na wazazi huko, wanakuja wanaishi wote.
Na wanapendana, wanazaa watoto wao, wanajenga familia yao, wanafanya maendeleo yao. Kwa nini wewe hutaki kuelewa? Eh? Unamng'ang'ania huyo msaliti huyo. Hmm? Huyo msaliti ndio kushikana shikana naye ofisini kwako? Eh? Si unamwona jinsi alivyo cheap? Umemwacha lakini bado anajilengesha lengesha kwako. Kwa nini ufikiri Derek? Kwa nini? Mimi unanikwaza, unajua mwanangu. Ninachotaka kwako Derek, ubadilike. Sitaki kukugombeza gombeza kama mtoto mdogo sasa hivi. Wewe ni kijana mtu mzima sasa hivi. Eh? Naomba ubadilike kijana wangu. Badilika. Naomba ubadilike kijana wangu. Badilika. Kitu kishaenda kimeenda.
Nimekuelewa mama. Naahidi kubadilika na sitakupa tena pressure juu ya familia yangu. Nakuhitaji sana mama yangu.
Sawa. Sasa kama ni hivyo, Ana anatakiwa atoke pale ofisini ili mkeo awe na amani. Fanya juu chini uliwezalo, atoke pale yule binti. Sitaki tena kusikia hizo kesi hizo za ajabu ajabu.
Sawa mama, lakini
Lakini nini tena? Eh? Ina maana utashindwa?
hapana, ila mama, mimi pale ni mwajiriwa tu kama wengine, ila nitajaribu kuongea na mkurugenzi tujue anafanyaje.
Jitahidi. Sawa kijana wangu, na imani utaweza. Aondoke pale, mkeo abaki na amani. Sawa? Hilo tu, utakuwa umemaliza mchezo mzima.
Sawa mama, nimeelewa.
Haya. Nenda ndani, kamchukue mkeo, mwende nyumbani sasa. Sawa? Alikuwa chumbani huko amepumzika.
Haya mama.
Watoto wananipa kichwa kuuma jamani. Jamani, mtoto mwenyewe ni mmoja, kasheshe kibao. Hivyo angekuwa hata watatu. Ase Derek. Hey. Maisha yangu sielewi yanaenda wapi. Sielewi, dira yote imepotea. Derek naye ananipa vishawishi ambavyo sivielewi. Hawezi kwanza, hatuwezi tena kuwa pamoja. Nina ujauzito wa mtu ambaye hata simfahamu. Mungu wangu nivushe mimi.
Mina, naomba nisamehe. Nisamehe sana. Na kuahidi kuanzia leo hutasikia tena kuwa na kukera kwa kitu chochote. Naomba nisamehe sana Mina.
Ya kweli hayo Derek?
Ndiyo. Najua ulinisave sana ile siku. Ulinifutia aibu yangu. Japo we minong'ono ilikuwa mingi, oh bride sio huyo nini na nini. Lakini nimewaza na maneno ya mama alioniambia, nimeona wewe ni mtu wa pekee sana kwenye maisha yangu. Tuseme ni kama mkombozi. Nakushukuru sana kwa hilo, na ahadi yangu ni ile ile. Sita kukufanya tena ulie, kukukera, utafurahia maisha yako yote.
Oh. Asante sana Derek. Wewe ndio unajua. Yaani kwa kuniangalia tu unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Nilikuwa nawaza sijui kwa nini ulikuwa unanifikiria vibaya kiasi kile. Ila kama umetambua hilo ni vizuri. Tukae, tufurahie maisha. Maisha yenyewe ndio haya haya. Tufurahie, tujenge familia yetu. Basi siku ziende.
Tusiwe tena mambo ya kugombana, watu wanaingilia tena kati, sio kitu kizuri. Sawa.
Kabisa kabisa. Na Mina, naomba leo uwe usiku wetu special, tupeane raha raha na raha. Sawa baby?
Sawa, hamna shida.
Lucy, niambie.
Baba, mimi leo nilimwita mama aje kunisalimia hapa. Kama unavyojua niko peke yangu. Nilikuwa mpweke sana sana, ndio maana nikamwambia mama aje anisalimie, tukae hapa tupige stori, tupike na tule.
Okay, ni sawa, lakini binti yangu, siku nyingine itabidi uniambie kabla ya kufanya chochote. Sijui umenielewa?
Baba Lucy, naomba msamehe mtoto. Yaani utasema amefanya kosa kubwa sana labda.
Rehema, sijaongea na wewe, yaani sijaongea na wewe bado kabisa. Kaa kwa kutulia, zamu yako bado.
Haya mwenzangu, mimi nakaa kimya, sije nikaonekana na mdomo bure hapa. Naomba msirushane maneno wazazi wangu. Hali inanifanya nijisikie vibaya sana, vibaya mno. Tafadhali sana msifanye hivyo. Lucy, babako ananichukia sana, sijui kwa nini.
Rehema, chunga mdomo wako. Kabla hujaona wengine kukuchukia, tafakari njia zako. Sawa mama Lucy, hujui uliyofanya huko nyuma? Unafikiri mimi nimesahau? Wewe ni mbaya mno sana.
Unataka kuongea nini? Unataka kuongea nini mbele ya mtoto Baba Lucy? Mimi nimeongea tu kimzaa mzaa, lakini naona unataka kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Yale ni mambo yetu sisi wazazi. Lucy hayamuhusu kabisa.
Hilo ndo nalijua saizi, si ndio? Lucy binti yangu, naomba uende chumbani kwako.
Lakini baba, mimi nataka umrudie mama. Nataka umrudie mama yangu. Nataka niwaone wazazi wangu mkiwa pamoja, niwe na furaha na nyinyi. Furaha yangu ni kuwaona pamoja nyinyi, na mimi najivunia uwepo wenu. Tafadhali naomba unisaidie kwa hilo babangu. Nawapenda sana wazazi wangu, na mkirudiana mtanipa furaha zaidi, na mambo yote yataenda tu sawa.
Ha, Lucy binti yangu.
Ndiyo Baba Lucy, mtoto ananililia kila siku juu ya jambo hilo, juu ya hili swala. Hebu msikilize mtoto. Hili swala linamuumiza sana. Mfikirie mtoto. Turudiane tu Baba Lucy, kwani shida nini? Hata hivyo mimi mwenyewe bado nakupenda mume wangu. Yale ya nyuma tusahau, tafadhali sana. Ndiyo baba, anachoongea mama ni kweli, naomba umsamehe. Naye mwenyewe pia anatamani kukurudia mume wake. Naomba msameheane wazazi wangu, tuunde familia upya. Tafadhali baba yangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Madam, afadhali nimekuona hapa. Ulifikia wapi juu ya hili swala? Maana muda unazidi kwenda. Hivi wewe binti, mbona una kiherehere sana? Nilikwambia swala lahitaji muda.
Lakini unavyopopotika au unavyorukaruka kama mahindi yabisi, sikuelewi. Muda gani sasa hivi umepita? Em, kuwa na subira basi. Jambo likiwa tayari nitakutaarifu. Sawa. Nawahi sasa hivi kwenda kumpikia mume wangu. Sawa. Nitakutafuta mwenyewe jambo likiwa tayari. Mume anavyolingisha huyo mumewe. Ila Derek ni mzuri. Ningemtaka, ningejitegesha tu na mimi. Lakini sitaki kuwa kwenye rigi na wanawake wake. Na huyo demu wake sasa anavojishaua. Kumbe mtu mwenyewe tu spare tire. Alipendwa Ana sembuse wewe. Haya. Alafu anaona kama namtegemea yeye sana. Akichelewa nitajitafakari mwenyewe. Nijue nafanyaje. Mume wangu, unatekeleza lini lile swala la Ana kuondoka pale ofisini?
Mina, swala la kumuondoa mtu ofisini kazini sio langu, ila nitajaribu kuongea na mkurugenzi. Yeye ndo atachagua cha kufanya, ila mi siwezi kumfukuzisha mtu kazi.
Sawa, ila naomba siku ya kwenda kuongea na mkurugenzi wako twende wote.
Ha? Kwa nini? Ni swala tunaloenda kuongea ni la kiofisi. Kwa nini wewe uende?
Ya, naelewa ni la kiofisi, ila nahitaji niwepo. Nahitaji kusikia kila kitu.
Oh, sawa, hamna shida, tutaenda.
Ah, hapo safi. Haya. Haya, tule.
Mwanangu, hili swala siwezi tena kuvumilia. Umeniambia tuweke siri, tuweke siri, mwisho wa siku itakuja kuwa nini? Mficha maradhi, kifo kitamuumbua. Naomba nimtafute Ana nimweleze yale. Sawa. Upate pesa ya kwenda hospitali, utakaa hapa ndani kwangu mpaka lini? Eh? Sina pesa, sina chochote kinachoniingizia pesa. Tunakula karibu kila siku, michicha kila siku. Eh? Sina pesa mwanangu. Nahitaji kukusaidia na msaada ni kwa Ana na mumeo basi. Ukikatana hapo utanishangaza kwa kweli. Na hii ni kwa faida yako. Mama yako sina chochote. Eh? Sina hata mia ya kukununulia dawa. Ndaitoa wapi? Eh? Hapana mama, hapana. Nitamchanganya zaidi binti yangu, nitamchanganya. Mama, kama imeshindikana acha tu nife. Acha tu. Siwezi kumpa mwanangu stress za maisha yake na zangu pia. Acha tu nife mama. Kumbe huna akili wewe. Eti mama Ana, unamfikiria Ana tu. Mimi hunifikirii. Mimi ni nani kwako? Si mzazi wako? Ninachotamani kwako ni kitu kizuri, kama wewe unavyotamani vitu vizuri kwa Ana. Unavyojali afya yake ya akili, ni hivyo hivyo mimi ninavyokujali wewe na afya yako. Leo hii unaniambia nisimwambie Ana, nisimwambie baba Ana. Unategemea nini? Mimi sikupendi wewe? Au mimi sikujali wewe kama mwanangu? Utanisamehe. Sasa hivi nitatoka, nitaenda kwa baba Ana kumweleza yale, atupe pesa nikupeleke hospitali. Imeisha. Mimi nimekusikiliza muda mrefu sana.
Kama mwanangu anawakera basi nyie ndo muende.
Kwani hutaki kumuelewa mama? Eh?
Nadhani tumeelewana mama Ana.
Hebu jaribu kuwa na huruma hata kidogo. Huyu aliyoko ndani ni binadamu kama wewe.
Baba Ana, baba Ana, mme wangu, umepatwa na nini?
Na kwa sababu ya mama yako. Sawa, hata ni hivyo pia.
Eh? Umepatwa na nini?
Okay.
Sijachanganyikiwa mimi. Niko na akili zangu timamu. Sawa. Haya, ongoza njia, kabeba kila kilicho chako, kila kilicho chako.
Kama mwanangu anawakera basi nyie ndo muende.
Uondoke ndani mwangu.